Nasema asante. Naomba ukapokea sifa, ukapokea utukufu wote. Umenitenda mema Baba, umenitenda mema, umenitenda mema Mfalme, umenitenda Baba, na kuinua Mungu, natukuza jina lako, nabariki jina lako Mungu. Umenitenda mema Mfalme, umenitenda mema Mungu mkuu, umenitenda mema, umenitenda mema Baba, umenitenda mema Mungu wa milele daima, umenitenda mema. Nabariki jina lako.
Nimeona wema wako
Nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante.
2021 nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Asante Baba, asante Mungu, asante Mfalme, asante Jehova. Nimeona wema wako Baba, nimeona fadhili zako Baba, nimeona huruma zako, nimeuona uaminifu wako na upendo wako Mungu. Nasema asante Baba, nasema asante, nasema asante Jehova. Baba, nakutukuza na kukubariki. Wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe Baba. 2021 nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Ribakenda rabashanta. Oh yes, natukuza jina lako.
Wewe wa ajabu, wastahili sifa. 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 Wewe ni wa ajabu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wewe ni wa ajabu, Yesu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa. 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 Wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Baba, twakupa utukufu wote, twakupa utukufu wote na heshima, twakupa utukufu, twakupa utukufu na heshima. Wewe ni wa ajabu, wastahili sifa Baba, wastahili sifa Jehova, wastahili sifa Mungu, wastahili sifa Mfalme mkuu, wastahili sifa Jehova Rohi, Jehova Jireh,
Mimi sina mengi Baba, Baba, sifa Bwana moyo wangu wote nikuinue,
Jehova Nisi, nabariki jina lako Mungu,
unastahili sifa zetu. Wewe ni
nalinua jina lako na kuhimidi.
Wewe ni wa ajabu,
Wastahili sifa Baba,
wewe ni wa ajabu,
wewe ni wa ajabu,
wewe ni wa ajabu,
wewe ni wa ajabu, wastahili Baba, wastahili Mungu mwenye enzi, wastahili Mungu uishiye milele. Wewe ni wa ajabu.
Moyo wangu wa kuinua Bwana, moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kuinua,
Moyo wangu wa kuinua,
moyo wangu wa kuinua Bwana,
moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kuinua,
moyo wangu wa kuinua Mfalme,
moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kuinua.
Mambo mengi umenitenda Baba,
Mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda.
Nimekuja nikushukuru Baba,
Nimekuja nikushukuru, nimekuja nikushukuru, nimekuja nikushukuru.
Oh, nimekuja nikuabudu Mfalme,
Nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu.
Moyo wangu wa kuhimidi Baba,
Moyo wangu wa kuhimidi, moyo wangu wa kuhimidi, moyo wangu wa kuhimidi.
Nimekuja nikuinue Yesu,
Nimekuja nikuinue, nimekuja nikuinue, nimekuja nikuinue.
Yesu, Mambo mengi umeyatenda Baba,
Mambo mengi umeyatenda, mambo mengi umeyatenda, mambo mengi umeyatenda.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Baba mwaminifu,
Baba mwaminifu, Baba mwaminifu, Baba mwaminifu.
Moyo wangu wa kuabudu Baba,
Moyo wangu wa kuabudu, moyo wangu wa kuabudu, moyo wangu wa kuabudu,
moyo wangu wa kutamani Baba,
moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani.
Baba, Kwa mambo mengi umeyatenda Baba,
Mambo mengi umeyatenda, mambo mengi umeyatenda, mambo mengi umeyatenda.
Nimekuja nikushukuru Baba,
Nimekuja nikushukuru,
Asante Yesu,
nimekuja nikushukuru, nimekuja nikushukuru.
asante Yesu, Asante Yesu, nimekuja nikuinue, nikuabudu.
Nimekuja nikuabudu, nikutukuze Baba.
Wewe ni mwema,
Nimekuja nikuabudu,
kila siku, kila saa, wewe ni
nimekuja Baba
haujawahi Hujawahi badilika,
nikuheshimu Mungu. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni Mungu mtakatifu.
hujawahi Wewe umekuwa mwema.
Pokea sifa, pokea utukufu wote. Asante Baba, Wa ajabu.
Wewe wa ajabu.
Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na sifa.
Sipokee Bwana Yesu, maana wewe ni mwema.
Ribaganda rabashata. Baba, asubuhi ya leo nakubariki, asubuhi ya leo natukuza jina lako. Unastahili Baba. Haleluya. Baba, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, unastahili sifa,
unastahili,
unastahili sifa. Oh, sipokee sifa zangu, sipokee sifa zangu Baba.
unastahili sifa zetu Baba. Jumatatu hii ya mwisho
Oh, shalama kalebe shendelebe.
ya mwaka huu
Riba baba baba baba.
wa 2021,
Riba baba baba. Riba la la la. Tuseme nini Baba?
Baba tunakuinua, Baba tunakubariki, Baba tunakuheshimu.
Baba, si asante kwako Mwenyezi Mungu, umekuwa mwema kwetu. Sifa hizi kidogo Baba zipokee.
Haleluya! Sifa hizi zote ni zako, sifa hizi zote ni zako Baba, sifa hizi zote ni zako Mungu, sifa hizi zote ni zako Jehova, sifa hizi zote ni zako Mfalme.
Haleluya Baba. Oh, ni zako Baba, zako.
Ramaganda rabashata.
Kupenda Yesu wangu nakupenda, kupenda na roho yangu yote, ninakuwaza
Kuwaza usiku na mchana,
ninakupenda
kupenda Yesu wangu nakupenda,
Yesu mimi nakupenda,
kupenda Yesu wangu nakupenda,
ninakupenda,
nakupenda na roho yangu yote,
ninakuwaza,
kuwaza usiku na mchana,
ninakupenda,
kupenda Yesu wangu nakupenda,
mimi nakupenda,
nakupenda Yesu wangu nakupenda,
ninakupenda
nakupenda na roho yangu
yote,
kuwaza usiku na mchana,
nakupenda.
nakupenda Yesu wangu nakupenda. Haleluya. Pendwa, ningependa nikupatie dakika mbili kwenda mbele zake Bwana, mwambie jambo. Imagine hii ni Jumatatu ya mwisho, Jumatatu ya mwisho ya mwaka huu 2021. Hakuna Jumatatu nyingine. Imagine vile Mungu ametembea na wewe, vile Mungu amekusaidia 2021. Kuna mambo umegharimia na kuna mengine hujagharimia, kama hewa. Hewa hiyo umepumua throughout 2021, haujalipa chochote, ni Mungu tu. Kumbuka wakati huo ulikuwa umelala kitandani, hauwezi. Mungu akakumbuka wewe, amekuponya. Kumbuka hiyo ajali ulipata, na wewe ukatokea ukiwa salama. Kumbuka yale yote ambayo umekutana nayo mwaka huu wote, na Mungu amekusaidia. Naomba nikupatie dakika chache uende mbele zake Bwana, umwambie Mungu ni asante. Wengine mwaka huu tumepata promotions, tumepata msaada wa ajabu, hatujalala njaa. Na kama ulilala pengine tukutana, Twende mbele zake Bwana, mwambie Mungu ni asante, mwambie Mungu ni asante na umshukuru kwa sababu ya kutembea na wewe mwaka wote wa 2021, sababu kama si Bwana. Ndiyo mwimbaji mmoja aliimba akasema ya kwamba mimi Bwana nataka ujue ninafurahiaga sana, sababu umekuwa unanitenda mema na unanipenda kila wakati. Haleluya! Imagine vile umependwa na Mungu, vile Mungu amekushughulikia, vile Mungu ametembea na wewe mwaka wa 2021. Naomba nikupatie dakika moja, dakika mbili, mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni asante. Wewe ni mchungaji kama mimi, Mungu ametusaidia. Bila shaka mchungaji, unajua vile Mungu ametusaidia. Ametusaidia vile Mungu ametupigania sisi watumishi wake. Naomba nikupatie nafasi, enda mbele zake Bwana, mwambie Mungu ni asante, mwambie Bwana asante, shukuru Mungu. Naomba wote tulioko hapa, hata wewe unayenitazama, mwambie Mungu ni asante. Baba ni asante, na kuinua na kutukuza na kubariki.
Umenitenda mema Yesu,
Umenitenda mema mwaka huu wote
ninakuinua,
wa 2021.
sifa zote
Mwaka huu umenipenda, mwaka huu umenilinda, mwaka huu umeniongoza, mwaka huu umenilisha, mwaka huu umeniponya, mwaka huu
wastahili, hakuna kama wewe. Karaba sebe karaba shandalaba rumakate besebe kalaba
Jehova umenitenda mema, na kubariki na kutukuza.
kalaba shanda. Ninakuinua, ninakushukuru kwa kila siku
Asante, umenitenda mimi, umenitenda jamii yangu mema, umetenda mke wangu mema, umetenda watoto wangu mema, umetenda huduma yangu mema, umetenda maisha yangu mema, majirani zangu umewatenda mema, umetenda mema marafiki zangu.
Ninakuinua, umekuwa mwema kwangu, ninakuinua.
Baba, pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na sifa.
Zipokee zako Baba, zipokee shukrani Baba,
Yes, rimaganda rabashata rubu shaka ramaganda. Haleluya, asante Baba, asante Mfalme.
jina lako liinuliwe.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Baba, ni asante kwa mwaka huu wote 2021.
Yes, Lord. Yes,
Hatutawahi kuona Jumatatu ingine ya 2021.
yes, yes, Lord.
Baba, tunasema ni asante, umetembea nasi mwaka huu wote, umetulisha, umetuponya, umetufanikisha, umetulinda, umetuhifadhi, umetutenda mema mwaka huu wote wa 2021.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, yes,
Baba, umetutenda mema. Asubuhi hii tunakubariki, tunasema ni asante.
yes, yes,
Uinuliwe Baba, utukuzwe Mfalme. Umetenda mema maisha yetu, umetenda mema jamii zetu, umetenda mema wake wetu, umetenda mema watoto wetu, umetenda mema wazazi wetu, umetenda mema watumishi wako, umetutenda mema kama kanisa, kama taifa, umetutenda mema, umetutenda mema.
yes, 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 yes.
Pokea sifa, pokea utukufu Baba, tunakuheshimu, tunakusifu Baba, tunakuabudu. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu mtakatifu. Asubuhi ya leo tunasema ni asante, tunasema asante katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Son. Yes. Amen.
Amen, amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi na karibuni sana, karibuni sana. Haleluya. Rama shaka rabaganda.
We worship you, Lord Jesus.
Asanteni wapendwa, tuangalia neno tu kifupi katika kitabu cha First Samuel, kitabu cha First Samuel. Nataka tu tutamshukuru tu Mungu. First Samuel chapter 2, kuna wimbo uko pale, wimbo uko pale, na tunaona yani ni juu ya Mungu wetu, vile huyu Mungu wetu anafanyaga na vile Mungu wetu anakuaga. Tunapomalizia Mwaka huu wa 2021 ni vyema tupate kujikumbusha juu ya matendo ya huyu Mungu wetu, vile Mungu wetu anatendana. Bwana asifiwe sana. Ili hata tunapoingia 2022, tuingie 2022 tukiwa na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine nataka kuwatia moyo tunaposoma neno hili, ningependa tutiwe moyo. Kitabu cha First Samuel 3, tusome mstari wa 6, mstari wa 7, mstari wa 8. Haleluya. Mstari wa 8 na mstari ule wa 9. Nasoma hiyo mistari hiyo. Tunapomalizia mwaka huu, hilo ni neno nataka tupate kujua vile Mungu anakuaga. Bwana asifiwe sana. Vile huyu Mungu wetu, and by the way, Mungu wetu ni mzuri na Mungu wetu ni mwema, wapendwa. Haleluya. Na tuendelee kumwamini huyu Mungu. Haleluya. Katika kitabu cha First Samuel ni wimbo wake Hana, ni wimbo ama maombi yake Hana. Hana, tunamjua Hana, tunajua Hana alikuwa namna gani. Haleluya. Tunajua Hana alikuwa na mume, na alikuwa na mke mwenza, na mke mwenza tunajua vile aliweza kumdhihaki. Haleluya. Na huyu Mungu akamkumbuka Hana. Hana alipotafuta Mungu, Mungu bila shaka alikuja. Haleluya. Na alipokuja alimtendea Hana na akaweka wimbo mpya ndani ya kinywa cha Hana, na Hana akaimba huu wimbo. Na ndio nataka tusome hiyo mistari kadhaa. Ninajua kuna mambo mengi tumepitia mwaka huu wa 2021. Kuna mambo mengi tumepitia, na tunataka kukutia moyo. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mkuu, matendo yake ni ajabu. Na wacha nikwambie, hatuwezi tukamwelewa Mungu kikamilifu. Hakuna mtu anaweza kusema ya kwamba ninamwelewa Mungu kikamilifu at 100%. Hapana, sababu leo hii anatenda hii, kesho anatenda ile. Haleluya. Na sasa tunaona wimbo wake Hana na yaani sala yake Hana, nasema Mwenyezi Mungu huua na hufufua. Mwenyezi Mungu huua na hufufua. Yeye huwashusha chini kuzimu, naye huwarudisha tena. Haleluya. Yeye anafanya mambo hayo. Unaona, hiyo ni kazi. Yeye anaua na yeye pia anafufua. Haleluya. Na bila shaka tumeona watu ambao waliwahi kufufuka. Yeye anaua na anafufua. Haleluya. Kwa hivyo ni kuona ya kwamba yule Mungu tuko naye na tunamwamini ni Mungu ako na uwezo ambaye ni wa kiajabu na uwezo ambaye ni wa kipekee. And so as we approach 2022, ni vyema tuwe prepared na tuwe na ujasiri kutembea na huyu Mungu anayeweza kufanya hayo mambo yote. Anaweza kuua na anaweza kufufua, anaweza kushusha kuzimu na anaweza kurudisha tena. Haleluya. Mwenyezi Mungu huwafanya baadhi wawe masikini na baadhi wawe matajiri, wengine huwashusha. Yeye anafanya hivyo, wengine wawe masikini na wengine wawe matajiri. Haleluya. Kama mimi amenifanya kuwa mtumishi wake na amenifanya kuwa tajiri. Tajiri wa neno lake. Haleluya. Tajiri wa neno lake. Haleluya. Yeye anafanya hivyo, anafanya na wengine anawakweza. Wale ambao wanajiinua anahakikisha kwamba wanakuwa chini. Haya ni matendo yake Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo ni vyema kushirikiana na yeye. Ndio kama anafanya wengine matajiri, hata wewe akufanye kuwa matajiri. Tajiri si mbaya, ni mzuri. Haleluya. Lakini wengine tunautumia vibaya. Tukitajirika kidogo tunapatwa na kiburi. Kijenga kanyumba tu kidogo, hakuna sasa watu wataongea. Haleluya. Kwa sababu wewe ukiinuliwa tu kidogo, hakuna wengine, naona ni wewe tu. Pendwa, ni vyema tu ya kwamba tujue kwamba hata Mungu anawakweza wengine. Haleluya. Huwainua maskini toka mavumbini, huwanyanyua wahitaji toka majivuni, akawaketisha pamoja na wakuu. Huwainua maskini toka mavumbini, huwanyanyua, Anawashika, anawainua tu mara moja. Na ndio nasema ya kwamba ni vyema as we approach 2022, ni vyema tujue huyu Mungu wetu ako vipi. Kama mwaka huu kuna mtu ambaye ameshushwa, ni vyema ujue kwamba unaweza ukainuliwa. Kama mwaka huu kuna wengine wametuacha, na ni kweli kuna wengi wametuacha, tuachilie wale wameenda, tuwaachilie. Haleluya! Yeye atawafufua na siku moja tutawaona. Na kwa hivyo anawanyanyua wahitaji toka majivuni, wale ambaye wako pale chini, wale ambaye wamedharauliwa, wale ambaye wanaonekana ni bure, wale wanaonekana hakuna kitu wanaweza, wale wanaonekana hawana faida, hao Mungu anawashughulikia. Pendwa, tunaye Mungu wa ajabu, tunaye Mungu mkuu. And as we approach 2022, let us be ready, tuwe tayari kuingia 2022 na huyu Mungu ambaye anainua, haleluya, ananyanyua, haleluya. Huyu Mungu ambaye ananyanyua, tuwe tayari kutembea na yeye, maana minara ya dunia maana minara ya dunia ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye ameisimika dunia juu ya minara yote. Neno ambalo nataka pia tuangalie hapa ni mstari wa 9. Maisha ya waaminifu wake huyalinda. Pendwa, pendwa, angalia maisha ya waaminifu wake huyalinda. Hii inasema tafsiri ya The Message. Nasema hivi, he protectively cares for his faithful friends. As we approach 2022, let us purpose to be faithful friends. Let us purpose kuwa marafiki wake waaminifu. Mimi mchungaji, wewe mama, wewe mwanaume, wewe kijana, wacha tukusudie kuwa marafiki wake. Nasema ya kwamba he protectively cares for his faithful friends step by step, but leaves the wicked to stumble in the dark. No one makes it in the life by sheer muscle. Kwa hivyo mpendwa, as we approach, wacha tujue tunapoelekea kumalizia mwaka huu, wacha tujue matendo yake Bwana. Haleluya! Na tujue ya kwamba maisha ya waaminifu wake huyalinda, lakini maisha ya waovu huyakatilia mbali, maana binadamu hapati msaada kwa nguvu zake. Kwa hivyo as we approach, tujue kwamba hakuna mahali pengine tunaweza kupata msaada. Nguvu zetu haziwezi kutusaidia hata kuingia 2022, hata kutembea na kuendelea 2022. Asubuhi ya leo naomba tukaweze kuinuka na tuwe na kipindi cha kwenda mbele zake Bwana na kuomba ya kwamba tutatembea na yeye, tutaingia 2022 pamoja na Mungu. Haleluya! Tukusudie kuwa marafiki wake Mungu, marafiki waaminifu wake Mwenyezi Mungu. Naomba tukaweze kusimama, twende mbele zake Bwana, tuombe ya kwamba tutakuwa as we approach, tunaposonga na kuingia 2021, 2022, tutakuwa marafiki waaminifu wake Mwenyezi Mungu. Haleluya! Huyu Mungu ambaye anainua, huyu Mungu ambaye anashusha, huyu Mungu, haleluya, huyu Mungu ambaye anainua wengine na anashusha wengine, anaua wengine na wengine anaweza kuwafufua. Tuombe ya kwamba hata atatufufua, atafufua Maisha yetu, atafufua biashara zetu, atafufua hata kazi zetu, atafufua hata maisha yetu. 2022 tunataka tuiapproach kwa njia ya ujasiri, kwa sababu tunajua huyo Mungu wetu. Naomba tuende mbele zake Bwana, tumwambie Mungu tunataka kuwa marafiki wake waaminifu mwaka ambao unakuja. As we approach, tunataka we prepare ourselves, we prepare ourselves, sababu tumeona matendo ambayo ametenda. Haleluya. Tungependa tupate kufufuliwa, tungependa tupate revival 2022. Haleluya. Maisha yetu, biashara zetu, kazi zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, huduma zetu. Haleluya. Rima shaka rabaganda. Tumeona yale matendo Mungu anatenda. Mwamini Mungu. Haleluya. Mwambie Mungu, ninataka niwe a friend, a faithful friend. Haleluya, ambaye unalinda. Twende mbele zake Bwana. Ribaganda rabashata. Baba, katika jina la Yesu, wewe Bwana unawalinda wote ambaye ni marafiki zako waaminifu, katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, huwalinda wote wanaokutumainia, huwalinda wote wanaokubariki. Baba, ni asante, atakuisha, atakuinua maskini kutoka mavumbini. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba, mwaka huu tumetembea na wewe, mwaka huu tumetembea na wewe, mwaka huu nimekuona Baba, mwaka huu nimeona uaminifu wako Baba, katika jina la Yesu. Napojiandaa kuingia mwaka wa 2022, Baba nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie Jehova, wewe Mungu unaweza yote Baba. Nina purpose, I purpose to be a faithful friend to you, because I need your protection, I need your protection, I need your guidance in the mighty name of Jesus. Rimaganda rabashata. Baba, nakuomba Mfalme, nisaidie Baba, nataka kuwa mtumishi wako mwaminifu Baba, katika jina la Yesu. Nataka kuwa mtumishi wako mwaminifu, nataka kuinuliwa na wewe, nataka kuhuishwa na wewe, nataka kutiwa nguvu na wewe, nataka kusaidiwa na wewe, nataka unilinde Baba. Baba, katika jina la Yesu, jamii yangu naikabidhi mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Kanisa hili, members wote wa kanisa hili na members wote wa huduma hii ya online, Jehova, na waombea na wabariki Baba, katika jina la Yesu. Naomba Mwenyezi Mungu utatembea nasi, utatembea nasi, utatembea nasi katika jina la Yesu. Utatuinua Baba, utatusaidia na hata kutulinda na kutuhifadhi Baba, katika jina la Yesu. Rimaganda rabashata roboshata ramaganda rikanto roboshata riasanto ribashata rimakonto roboshata riashandaria roboshaka ramaganda rikanta rabasata. Na waombea wote wanaonitazama katika jina la Yesu, watakuwa marafiki wako waaminifu, nawe Jehova utawalinda wote wanaonitazama wanajisikia wako chini. Jehova, naomba utawainua katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Wewe Baba unatenda, wewe Baba unatenda. Wale ambao wanasikia kukata tamaa, wanasikia kuachilia, kuachilia imani, kuachilia maombi, kuachilia neno lako Baba, katika jina la Yesu, naomba ukawainue, naomba ukawafufue wale ambao biashara zao zinaenda kuanguka, naomba zikainuliwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wale ambaye wanasikia kuachilia, hata kuachilia jamii kwa sababu ya shida, naomba Jehova ukawainue, ukawasaidie.
Masanta. Baba, ulimuinua Hana, alikuwa amedhihakiwa sana na miaka mingi, lakini bado ukamuinua, Baba ukamtia nguvu, ukamuisha na ukambariki. Mama ambaye alikuwa tasa ukamfanya kuwa mama wa watoto wengi. Baba, ni asante, haya ni matendo yako Baba, katika jina la Yesu. As we approach kumalizia mwaka huu na kuanza mwaka mpya, Baba, ya kwamba tutakuamini, tutakuwa na imani na wewe kama jinsi Hana aliweka imani yake kwako, akakuamini Baba, akapata wimbo mpya. Baba, katika jina la Yesu, nasi tunapokuamini, tunapokutazamia, tunapata wimbo mpya katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, wote ambaye walidharauliwa, wote ambaye wameonewa, wote ambaye wametukanwa, naomba Jehova utashughulikia maisha yao, utashughulikia maisha yao katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mwenyezi Mungu ni asante na kutukuza na kubariki. Asante kwa mtumishi wako Ruth Karimi, asante kwa Jamii Anderson, asante kwa ajili ya John Mwangi, asante kwa Jasper, asante kwa sababu ya Nasebia Hura Maganda, asante kwa sababu ya wote wanaonitazama asubuhi ya leo. Nainua mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu, wataona ukuu na uweza wako, na wakitazama na kuona uweza wako watakuamini katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Watakuangalia, hawatakata tamaa katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya Geshoe Kuria, na mbariki asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wote ambao tuko katika ibada hii mahali hapa katika nyumba yako asubuhi ya leo. Naomba ya kwamba Jehova watapata wimbo mpya, watakuamini, watakutazamia, watakuangalia Baba, katika jina la Yesu. Nawe Mwenyezi Mungu utatembea na wao, utawalinda na kuwahifadhi. Na bariki kila kijana ambaye yako katika ibada hii, na bariki kila mama, na bariki kila mwanaume, wote Bwana natangaza wamebarikiwa. Baba, ni asante, uinuliwe na utukuzwe. Mwenyezi Mungu, kuwa nasi Baba, tembea nasi Baba, ukitulinda as we approach end of 2021 na kuingia 2022. Mwenyezi Mungu, tunakutazamia wewe. Ni Baba wetu wa milele, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme mwema, wewe ni mwenye enzi. Asubuhi ya leo Baba, tunakuamini. Asante Baba kwa jinsi ambavyo umetembea nasi mwaka huu wote, umetembea nasi jamii zetu, kanisa lako, taifa letu, pamoja na viongozi wetu, na hata pia sisi watumishi wako umetembea nasi. Twakutukuza, twakubariki. Pokea sifa na utukufu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Asante kwa kuwa present. Asante kwa kuwa present. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. God bless you. God bless you. Shalom, shalom. Hallelujah.